Na wavuvi kutoka eneo la Mkunumbi, kaunti ya Lamu, wamekosa kwenda baharini kwa shughuli zao za uvuvi muda wa miezi 6 sasa kutokana na tishio la viboko. Wavuvi hao wanasema kwamba viboko wametengeneza makao katika mikondo wanayotumia kwa shughuli zao na hivyo kuwatatiza, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Rahma Rashid kutoka Lamu.
Huku kiangazi kikali kikiendelea kushuhudiwa Lamu na kusababisha vidimbwi vya maji na maziwa kukauka, sasa viboko wamehamia baharini kusaka maji ya kunywa na kusitisha shughuli za uvuvi kwa wenyeji Mkunumbi. Kila jua linapozama, viboko hao hutoka baharini na kuelekea kwenye makazi ya wananchi kusaka maji ya kunywa sawa na lishe, na jua linapochomoza viboko hao hurudi baharini.
Wanatukera tukitaka kwenda kuvua, huwa kuna shida sana, wanatusumbua. Huwa tuna hofu tukienda na wakati wa kurudi pia, kwa sababu wako hapo wameziwia njia.
Kwa wakazi wa Mkunumbi sisi sana tunategemea bahari, hakuna tegemeo lingine hapa. Kama mimi mwenyewe tayari sikusoma, tegemeo langu mbahari. Mimi sina certificate ya kisomo yote, lakini certificate za baharini niko nazo.
Viboko hao pia wamekuwa kero kwa wakulima. Mzee Lomba mwenye umri wa miaka 75 anakadiria hasara kubwa mimea yake shambani, mahindi ekari 4, pojo na mtama ameliwa na viboko, na sasa amesalia kutengeneza ua kuwazuia viboko ili kunusuru kilichosalia shambani.
Manake simuwezi, na nimepiga ripoti hakuna kukaona, ni heri nijitetee mwenyewe niungane zigingi zigingi asije wakanimalizia. Na nimepiga ripoti kwa game, nimepiga ripoti kwa polisi, nimepiga ripoti kwa chief, na wamekuja mara tatu hapa na hawakunifanyia kitu chochote.
Wakati wa mvua ikinyesha vizuri, huwezi sikia kiboko wako Jabiani wala huwezi sikia kiboko wako baharini. Sasa ni kwa ajili ya ukame ndio kiboko anakuja huko, hakuna maji mengine. Sisi huku kwetu hakuna mto, sisi tumetegemea visima kuanzia zamani.
Mwaka 2016 viboko wengi walifariki kutokana na ukame eneo hilo la Mkunumbi baada ya kutumia maji ya bahari, huku wenyeji wakihofia hali hiyo kurudi tena. Si kawaida kwao viboko kuishi katika maji ya chumvi ya bahari, lakini kutokana na changamoto za ukame zinazoshuhudiwa eneo hili, imelazimu wanyama hawa kuishi karibu na wavuvi, huku hofu ya kuangamia kwao ikitarajiwa. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka kijiji cha Mkunumbi, kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.